Mtazamaji, tuko na DIKSON MHILU ambaye ni defender wa Kagera Sugar, lakini mara chache leo nilimshuhudia akiwa anapandisha mashambulizi lakini pia kuzuia. Tusikie kutoka kwake experience katika game hii na amepoteza dhidi ya Simba. Mhilu, poleni kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante.
Kwanza mchezo ulikuwaje kuanzia mnaanza mwanzo mpaka mnamaliza?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuanza salama na kumaliza salama. Pili, mchezo ulikuwa mzuri, wote tulicheza, sema wenzetu wao walitengeneza nafasi wameweza kuzitumia. Sisi tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia.
Unadhani ni kwa nini nyinyi mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mlitengeneza?
Hiyo inatokana kwa experience ya wachezaji. Wenzetu kuna kitu wametuzidi kidogo.
Kitu gani hicho?
Katika tu kutengeneza nafasi na kuzitumia.
Wewe unaweza kusema kwamba Simba ni bora kuliko nyie siku ya leo?
Ni bora lakini sio kwa kiasi kikubwa wametupita.
Ubora kwenye eneo gani hasa?
Sehemu zote wanajitahidi.
Leo wakati mmekuja hapa, unadhani mchezo wa leo ulikuwa na pressure?
Amna, leo tumekuja tucheze kama tunavyocheza na timu nyingine, lakini tuweze kuheshimu wapinzani wetu.
Kulikuwa na maandalizi yoyote special kwa ajili ya mechi hii?
Kuna kitu cha tofauti kidogo.
Kwa sababu gani cha tofauti au kwa sababu tu mnacheza na
Kuna kitu kwa sababu ukiona unakutana na timu kubwa lazima ujipange vizuri.
Mwanangu, maji makali, mimi nakupa ili kundi kidogo tu tumia mwanangu. Mwanangu, amini kwanza. Unajua
guys, David Mhilu ndugu yake na Yusuf Mhilu, kwa nini umeamua kumpa zawadi hii?
hiyo imechanika kidogo tu mwanangu, huyu kuna kitu kachana pale ndani. Kulikuwa kuna goli kama sita. Huyu muuni, huyu fundi. Mwanangu, dua tu mwanangu.
Mhilu, umepewa zawadi na shabiki wa Simba.
Poa poa.
Hii kwako inakupa tafsiri aina gani na furaha aina gani?
Nafurahia kwa sababu watu wanaona. Mashabiki mpaka wanaona jinsi nilivyocheza, basi nafurahia.
Anajua sana mimi ngoja niendelee na shughuli.
Mwalimu aliwaambia kitu gani wakati mmeenda mapumziko na mlikuwa tayari nyuma kwa goli 2?
Alisema tujipange, tusikate tamaa, mechi bado. Kwa hiyo tumekuja tukawa tunapambana tena. Tulikuwa bado hatujakata tamaa.
Nani amecheza vizuri leo zaidi kwa upande wa Simba? Wewe unaweza kumpa kwamba huyu kwangu mimi ni man of the match.
Kwa Simba leo watu wote wamejituma. Timu nzima wamejitahidi. Wamejituma wote.
Mpo nafasi ya 6. Malengo yenu nyie kama Kagera Sugar kwenye ligi kuu bado mechi takribani 7 hivi.
Malengo yetu bado yapo kuwa kwenye nafasi za juu. Tutaendelea kupambana.
Leo tumeona pia Yusuf Mhilu kaka yako ameingia. Wewe kama mchezaji unajisikiaje kwamba kwenye mechi moja ndugu yako pia anakuwepo?
Nafurahia kukutana wote mimi na kakaangu uwanjani, nafurahia.